Lakini wengi tabu zenu na makosa yenu mmebandikiza watu wengine.
But many, your tribulations and your transgressions,
Ndio
you slander against others.
wifi, mama vyaa, baba vyaa, mume mdogo, mume mdogo, shemegi mkubwa.
My in-law, my mother-in-law, your father-in-law, your in-law, the in-laws.
Hata watembea lakini shemegi mkubwa,
You even walk, but you say that it's the elder in-law, the elder in-law.
shemegi mkubwa. Huu ni uchungu huu.
This is bitterness.
Huu ni uchungu huu.
This is bitterness.
Huu ni uchungu huu.
This is bitterness.
Hivyo muuaji wewe.
So you are a murderer.
Biblia inasema muuaji hana uzima utakaa ndani yake.
The Bible says, a murderer has no life abiding in him. A murderer, you find the devil makes you a pit.
Muuaji utaona shetani atakufanya pipa la takataka. Kila udhaifu ukipita mtaani mpaka ukupate.
Every illness coming up, you have to get infected.
Kila udhaifu ukipita mtaani mpaka ukupate.
Every disease coming up, it will beget you because you are one of bitterness.
Maana wewe ni mtu wa uchungu. Ni dhambi.
That is sin.
Tafuta kuwa mwana wa amani.
Seek to be a son of peace.
Tafuta kuwa mwana wa amani.
Seek to be a son of peace.
Tafuta kuwa mwana wa amani.
Seek to be a son of peace.
Tafuta kuwa mwana wa amani.
Seek to be a son of peace.
Tafuta kuwa mwana wa amani.
Seek to be a son of peace.
Utakuwa humu unaombewa mengi hayaji.
Be here, you'll be praying for many things, but they don't come because you are bitter in your heart and you blame others.
Maana una dhambi, uchungu wa rohoni, na huku walaumu mwingine. Haleluya!
Hallelujah. He says, I come and abide, one who is repentant and who humbles himself.
Anasema mimi naja nakaa kwa mtu mwenye toba na kunyenyekea. Bwana aliponijalia toba, nikaacha uchungu na babu zangu na kuita watu ni wachawi, nikaaminishwa ni dhambi zangu.
When the Lord enabled me the repentance, I forsook bitterness against my grandfathers, calling people wizards. I was made to believe that it's caused by my sins.
Nilipojaliwa toba hiyo, nimepona mengi, nimepona mengi, nimepona mengi, na nimepona mengi, na naendelea kupona mengi.
When I enabled that repentance, I'm healed of very many things. I'm healed of many things. I'm healed of many things. And I continue to be healed of many things.
Haleluya!
Hallelujah.
Naendelea kupona mengi na nimepona mengi.
I continue to be healed of many things, and I'm healed of many.
Haleluya!
Hallelujah.
Na Yesu yuko hata saa hii, anataka kuokoe wewe.
And Jesus is even right now. He wants to save you, your iniquities
Uovu wako na udhaifu wako na tabu zako, kubali ni dhambi yangu.
and your illnesses and your tribulations. Accept it's caused by your sin.
Haleluya!
Hallelujah.
Usiwe na vita na mkeo.
Don't fight against your wife.
Wengine nimesema wanaita wake zao pepo, wengine wanaita waume zao pepo.
I've said some call their wives devils. Some call their husbands devil.
Haleluya!
Hallelujah.
Sema mimi ndimi pepo jioni ya leo.
Say, I am the devil.
Haleluya!
Hallelujah.
Hicho kidole kigeuze sasa, useme mimi ndimi shetani
That finger now point at yourselves. Say, I am Satan.
ndani ya nyumba yangu, mimi ndimi shetani.
In my house, I am the devil.
Bwana niokoe ule ushetani wangu Baba.
Lord, save me. My devilishness.
Yesu atakuokoa.
The Lord will save you.
Haleluya!
Hallelujah.
Yesu atakuokoa.
The Lord will save you.
Yesu atakuokoa.
The Lord will save you.
Leo geuza kile kidole useme mimi ndimi shetani.
Today, turn the finger and point at yourself. Say you are the devil.
Basi. Mimi nilishangaa nimeoa.
I was surprised when I got married.
Tukipata unga mboga hakuna.
When we get flour, we don't have vegetables. Okay?
Tukipata mboga unga hakuna.
When we get vegetable, there's no flour.
Hayo maisha yanalenga niingie madeni, na mimi sitaki madeni.
That life was, I was to get into debt.
Sitaki madeni.
I don't want debts.
Kulikuwa na ndugu huku Taita huku.
There was a Taita brother here.
Kila Jumatano mhubiri akienda huko, wahubiri wakati wa missionary walikuwa kila Jumatano wanarudi hapa.
Every Wednesday when the preacher goes that the place, the preachers during missionary time, they could come here every Wednesday.
Akija ana kilo ya nyama.
When he comes, he has a kilo of meat.
Kuna ndugu alikuwa anaitwa Josiah na yuko hapa kale, Pastor Josiah.
There's a brother who was called Staya. That preacher is here.
Kila kilo ya nyama.
Whenever he comes, a kilo of meat.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa hiyo kilo inalenga ikija unga umeisha, bado wauji tu.
So now, when it comes, there is no flour. We only have flour to make porridge.
Yaani maisha yako opposite.
I mean, the life was totally opposite.
Ni nini hii?
What is this?
Nikipata chumvi, hiyo mboga ya kuunga hakuna.
When I get salt, the vegetable for me to put the salt is not there.
Niliyaona maisha hayo na ni mwongofu hapa.
I experienced that life and I was saved here.
Nimeozwa ndoa na missionary baba yangu wa imani.
I had been solemnized by missionary.
Tena ilifungwa hapa hapa.
I was solemnized right here.
Akatuombea mbarikiwe muende amani.
He prayed for us that we be blessed.
Yeye aliomba yeye mbarikiwe.
He prayed that we be blessed.
Lakini laana ikawa iko pale pale.
But the curse was there.
Nikipata unga mboga hakuna.
When you get flour, we don't have relish.
Nikipata mboga unga hakuna.
When you get relish, there is no flour.
Nilikuwa nimejaa madeni na wandugu humu humu.
I was owing so many brothers here.
Kulikuwa na mzee hapa anaitwa Jerumani, mhubiri wakati huo mzee Jerumani.
There was an elder here called Jerumani that time.
Ana minazi mingi hapa, majengo hapa.
He had many coconut trees in Majengo.
Hakosi saa yote 500, 200, mia ngapi, 1000.
He doesn't lack any given time 500 or 1,000.
Ukimwendea mzee, naomba unikopeshe kidogo.
When you go to him that I'm asking that at least you lend me 500.
Ngapi? 5. Anakupa noti ile ya kushikamana ya 500.
He gives you a note, a 500 shillings note.
Anasema unaiona hii noti imeshikamana hivi Uilete vile ilivyo, si ya mia mia.
Says, you see this note? It is a note. Bring it as is.
Usilete loose.
Don't bring loose.
Loose sitaki.
I don't want loose money.
Kama ni elfu, anasema ona elfu moja hii imeshikamana hii.
If it's 1,000, he tells you, you see this note? It is 1,000 shillings note.
Usilete mia mbili mbili, ije hivi hivi.
Don't bring it loose. Bring it as is.
Sitaki madeni.
I don't want debt. Okay?
Nikitaka na hatupatani humo ndani ya nyumba.
And we don't agree in the house.
Kawa nasema huyu dada huyu hatupatani.
I used to say, this sister, we don't agree.
Kila mmoja ni mwalimu.
Everyone is a teacher.
Kila mmoja ni mwalimu.
Everyone is a teacher.
Haleluya.
Hallelujah.
Laana ni mbaya.
A curse is something very bad.
Sasa mimi nikakaa chini, madeni haya
So I sat down this date.
nikaletewa dhambi namna hii.
The sin was revealed unto me.
Baba kando na kuwa yeye ni tajiri ana mikorosho mingi.
My father was sin rich of cashew nut.
Tena kuna wakati alikuwa akanituma kwa mugema.
But then he would send me to someone who prepares
Watu wale wanapanda minazi, kugema minazi.
those who climb the coconut trees.
Anasema enda kwa jirani fulani
He tells me that go to that neighbor.
atakupa barua yangu atakupa.
He will give you a letter you bring to me.
Haya, naenda kwa jirani huyo.
So I go to that neighbor.
Baba amenituma amesema na barua yake. Haya, ngoje kidogo.
My father sent me, he said that you have his letter.
Ana vibuyu vyake anawaweke mnazi huku. Haya, shika.
And you go and put the liquor there. Take this.
Ni 200.
It is 200 shillings.
Baba amekopa hivi.
So my father has borrowed.
Baba amekopa tayari hivi.
My father has already borrowed the money he received recently, 2,000 from cashew nuts.
Zile pesa za juzi zile 2,000 za kurudi zimeisha tayari.
It's already exhausted.
Nikasema hana hii.
I said he does not have understanding.
Common sense, no common sense.
He does not have common sense.
Yaani hajui budget.
He does not know how to budget.
Yaani upate pesa basi tayari kujipendekeza kwa watu.
You get money and you want to please people.
Na baba alikuwa mkarimu number 1.
And my father was so kind.
Akipata hela akienda kwa wanaume wenzake
When he gets money, when he goes to take alcohol,
ananunua, anasema kunyweni.
he buys for his fellows.
Mkarimu mkubwa sana.
He was very kind.
Aone mtu ana shida, amemsaidia kitambo.
See someone with a problem, he helps him.
Mimi nikamwita najipendekeza.
I say that he pretends.
Pendekeza ana pesa.
He is pretending to have a lot of money.
Hai, angalia anakopa sasa hivi.
Now see, he's borrowing.
Hivi ni deni hili.
Now he's borrowing.
Because hana hii common sense.
Kwa sababu he does not have common sense.
Yaani tuliozwa ndoa
I mean, we were solemnized.
mwezi mmoja ni kama tumeishi mwaka mzima.
1 month it's as though we had lived for a...
Kila mmoja amechoka na mwenzake.
Everyone was fed up with the other.
Yule mama watoto yule anapenda Mungu.
My wife, she really loves God.
Angeenda kwao kitambo.
She could have gone to her home long time ago.
Angeenda kwao kitambo.
Could have gone back.
Maana alikuja kwa mtu wa laana.
Because she came to someone who is cursed.
Alikuja kwa mtu wa laana aliyehukumu baba kwamba anakopa na si wa kukopa.
She came to someone who is cursed. Who condemned the father that he borrows and not borrowing.
Ndio maisha. Sitaki deni, lakini nilikuwa mdeni hapa.
I don't want a debt, but I find